Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa Babu Tale pamoja na yule kijana anayefahamika kama Founder TZ, ni kijana kutoka Kigoma ambaye anapatikana katika ile kambi ya wakimbizi ambayo inafahamika kama Nyarugusu. Kijana huyu bana ana kipaji kikubwa sana. Sasa kuna vitu vingi sana kupitia interview ambayo ilifanyika na kituo kimoja cha television kikubwa. Ebana, waliwekwa mtu kati, na maana Founder alikuwepo na pamoja na Babu Tale alikuwepo. Sasa waliulizwa maswali hususan Babu Tale kuhusiana na yule dogo. Ukiangalia na umri wake ni kwamba alikuwa mdogo sana na anahitaji elimu ili kufikia, tuseme kwamba anahitaji elimu ili kuongezea katika maarifa kupitia kipaji chake, sanaa yake, na sio tu kuachana na shule akazingatia tu sanaa, hapana. Kwa Babu Tale akasema kwamba Founder TZ atahakikisha anamgharamikia gharama zote za shule hususani katika pale ambayo level amefikia, kwa atajitahidi mpaka level ya mwisho anahakikisha kwamba anaimaliza. Na kijana kama unavyojua Founder aliulizwa swali kwamba kuhusiana na elimu yake na alijibu kwamba yuko form 2. Kwa hiyo Babu Tale alisema kwamba atafuata procedure zote ambazo zinahitajika ili kuhakikisha anamhamisha kule Kigoma na kumleta Dizim, na shule ambayo ameitaja ambayo atamsomesha ni kwamba ni shule ambayo ni maarufu sana ambayo inafahamika kama St Mary's. Kama tunavyojua bana, St Mary's gharama zake ada sio poa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kongole nyingi sana kwa Babu Tale, na amefanya kitu kikubwa sana kwa kujitolea ili kumsupport Dogo Janja afike mahali pakubwa. Sasa kwa kitu kama hicho unaweza kusema kwamba italeta chachu kwa Dogo Founder ili kuongeza jitihada au nguvu zaidi ili kuhakikisha kwamba anapiga hatua na kuongeza juhudi katika masomo yake ili kufikia kile kitu ambacho anahitaji kukifikia. Sasa kama tunavyojua Founder TZ kupitia mazingira ambayo anatoka nyumbani kwao huko Kigoma, kuna mazingira fulani ambayo sio mazuri sana hususan katika familia yao, na kijana Founder alidai kwamba yeye pamoja na familia yao pamoja wanalala chumba kimoja, anamaanisha kutokana na ugumu wa maisha. Kwa hiyo wanalala chumba kimoja, sometimes mvua zikinyesha kwa hiyo unakuta ile nyumba inavuja. Kwa hiyo ni mazingira ambayo wanapitia mazingira ambayo ni magumu kwa namna moja au nyingine. Na kitu ambacho kingine ambacho alikidai na alikisema kijana Founder ni kwamba atahakikisha anaongeza juhudi katika mziki wake ili kufikia mbali, ili aweze kupata unafuu wa maisha na kujikwamua katika ufukara ambao wanapitia mazingira magumu ya kifamilia. Kwa hiyo alijitahidi kwamba na kudai kwamba anamahidi mama yake kwamba atahakikisha anamtoa katika ile hali ambayo yenye ugumu na kumpeleka katika hali ambayo yenye unafuu wa maisha. Sasa kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba kijana huyu ukiangalia ukilinganisha na umri wake mdogo, lakini kuna vitu vikubwa ambavyo anavitambua katika ubongo wake. Tunaweza kusema kwamba ni mara chache sana kumkuta kijana mwenye umri chini ya miaka 14 akazungumza vitu ambavyo hata mtu mzima hawezi kuvizungumza. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kwa namna gani kijana kajaliwa kitu hicho, na huenda basi tunaweza kusema kwamba ni Mungu tu ambaye kaonyesha, tunaweza kusema kaonyesha